Vipi mamtu?
Tunaweza tukaendelea.
Ah, okay.
Na bahati ningekukaza wewe. Unacheza cheza na watoto wa watu.
Kamdomo katakuponza. Sasa acha nikutunzie hivyo vitu vyako.
Hazimo. Jamani we dada.
Hivi mzee Nyota, ni lini utaweza kubalansi nguvu zako? Naumia ngoma ya sikio.
Nitajitahidi. Sasa pokea, kuna taarifa, kuna ujio wa binti. Usijifanye kumjua jua. Mbona unanicheka?
Nyota, taarifa ya ujio wake nimeipata mapema kabla yako. Ongeza juhudi na maarifa.
Ah, nimekuelewa Malkia. Unaweza ukaendelea na kazi zako.
Nawe pia.
We Taira. We mwewe. Wewe.
Jamani, nini? Haya, wewe, huyu umemuokotea wapi huyu? Mna shida gani Mangi? Na umeokotana wapi na huyu?
Sengula,
Mangi, huyu umemuokota wapi huyu Mangi? Na nimemwambia asitoke hapa nyumbani. Haya, kuna shida gani?
mdogo wako kaniponza.
Kakuponza nini? Mangi, huyu umemuokotea wapi? Nilimwambia asitoke hapa nyumbani.
Hebu ona.
Wewe subiri kwanza. Nini? Hebu. Ni wamebeba. Haya, na nani? Sawa, twende.
Samani kwa kuwaingilia. Bwana shemeji, za saizi.
Salama.
Mamdogo, za saizi.
Salama.
Shemeji, samani na shida nawe kidogo.
Sasa
Asante sana bwana shemeji. Pia pole sana. Tangu tokee msiba wa mama mkwe sijakanyaga kabisa hapa nyumbani na ndio leo nimefika.
Kwanza kabisa nawe nikupe pole, maana matatizo haya ni ya kwetu sote.
Bwana shemeji, kubwa zaidi lilonileta hapa ni kukueleza Jambo ambalo linaniumiza kwangu. Warida mke wangu ana mwezi sasa, kama sio mwezi ni wiki mbili tangu afika hapa nyumbani, lakini sijajua changamoto kubwa ambayo imemfanya mpaka aje akae muda wote huu.
Mimi nilijua wewe ndio umempa ruhusa ya kuja hapa msibani kwa mama. Ina maana unataka kuniambia alishakuja hapa kabla ya msiba?
Bwana shemeji, nakuomba uniombee msamaha kwa Warida.
Ah, Doko, najua lote hili kali unaenda wapi? Na ng'ombe umeshapeleka malishoni?
Hapana.
Kwa unategemea apeleke nani? Ninapozungumza sasa hivi, geuka twende nyumbani.
Lakini dada.
Hakuna cha lakini Doko, twende nyumbani. Usinivuruge. Hebu twende nyumbani.
Na Warida arudi nyumbani mke wangu, kwa sababu kuna mambo ambayo yalitokea na ndio maana alifika hapa nyumbani, lakini mimi sijajua kama lile lilikuwa ni kosa kubwa sana la mpaka yeye kuja nyumbani na kukaa mpaka muda huu.
Bwana shemeji, Warida ni mdogo wangu, nina mudu, nitaongea naye. Japo sijajua chanzo cha matatizo yenu, ila mimi nahisi nitaongea naye.
Bwana shemeji, kuna siku moja nilikuta tukio. Kijana, usiwe na wasiwasi, najua sio makosa yako, nimekusamehe bure, naomba uondoke. Ndio, ondoka.
Bwana shemeji, pole sana. Nikuahidi kitu, wewe ni mwanaume, nitakupambania. Pole sana, nitaongea naye.
Basi mimi nitashukuru sana, mimi nitashukuru sana kama utanipambania. Unajua mpaka mimi kufika hapa kukueleza haya, nimekuthamini sana na we ni mtu muhimu sana kwenye maisha yangu, na ndio maana nimekwambia maneno haya wewe. Hii siri nimeiweka ndani ya moyo wangu, lakini kadri ya siku zinavyoenda ni kama naendelea kuathirika. Na vipi kuhusiana na mazishi?
Swala la mazishi, tangu kifo kimpate marehemu mama yetu, leo ni siku ya 15. Tunasubiri hadi 40 yake ikamilike ndipo tuweze kumstiri.
Sawa basi, mimi nadhani utanitaarifu kila kinachoendelea, maana tumeshakuwa ndugu sasa. Shukrani sana.
Shukrani sana.
Haya, asante.
Halinihusu hilo. Mzee Nyota, mzee wangu hakuzikwa na mikoba, ulizikwa mwili. Acha, acha.
Kuna kitu nataka nikuulize. Unajua ni muda sasa uko hapa. Toka nije sijawahi kumuona shemeji, sijui anaendeleaje au ana hali gani pale.
Kaka, ni kweli imekuwa muda, japo sikukwambia. Naomba unisamehe kwa hilo. Ila mimi niko hapa kwa sababu ya matatizo ya mama.
Hivi unatambua mimi ni mkubwa kwako? Nimeliona jua kabla yako. Nahisi kuna jambo aliko sawa unanificha.
Kaka, dunia yetu imekubali machozi na damu vipotee bila akiba. Nikijuta nitajikosea, ila najilaumu kuwa alama iliyofifia. Nashindwa kujua uzito wa pande zangu mbili.
Unadhani kuna kanuni bila chanzo? Tayari umebeba mzigo moyoni mwako. Sasa basi, mumeo alikuja hapa, kanieleza kila kitu kuhusu wewe. Jiandae ndani ya siku zijazo, rudi kwa mumeo.
Chunga kidole na jicho, ncha kali kwenye macho. Maneno yangu usiyadharau.
Oh, shangazi. Karibu.
Asante. Naona huu ndio muda mwafaka wa kuongea mimi na wewe. Imbe, unafanana na mwanaume kipofu ambaye haoni mpaka aitumie fimbo yake.
Sawa. Na imani, lakini hata yeye amekwambia kuhusu ugonjwa wangu.
Imbe, ila kama kuna akiba imepungua, kwa nini tusiache kucheza ngoma na wadogo?
Hata wao wakubwa hawakui hata ukiwakuzisha. Ila acha tuliendeleze bonanza.
Imbe, tusipokazana kujijenga, hakika hatutaweza kujengwa, hata waje kutoka vyuo.
Chunga kidole na jicho, ncha kali kwenye macho. Maneno yangu usiyadharau. Nimekubali ukubwa jalala, japo.
Aha. Vipi? Vipi?
Safi.
Ah, safi kumbe. Alafu kwa nini mnatanguliza vumbi alafu nyinyi mnakuja nyuma? Eh? Wewe. Wewe. Hapa mimi nipo kitambo sana. Unaona moto ulivyokolea hapa? Mimi nimefika hapa na kuangalia sikuoni. Ajabu. Naona mbuzi wawili na katoto kamoja. Hao wengine wamepeleka wapi?
Wamepotea.
Eh?
Kulikoni tena shangazi? Hiyo ndoto ni ya heri kweli?
Shangazi, ingekuwa hili nisingestuka namna hii. Kuna kitu hakiko sawa.
Kitu gani?
Odi.
Karibu, tukusaidie nini? Na ni mkazi wa maeneo gani?
Mimi naitwa Mwasi, mtoto wa marehemu Mzee Mwamba. Nimetokea kijiji cha Itigi.
Mzaliwa wa Kisisi.
Tukusaidie nini? Na mbona
Hebu mwache. Mwasi, karibu. Jisikie amani.
Asante Daleila.
unawezaje kumfahamu jini wakati umetokea kijiji jirani?
Sio kazi yako. Mwaya Mwasi, karibu. Kama ulivyoeleza, naitwa Leila, ni shangazi yake na Benardo.
Asante Daleila, nyie ni wakarimu sana.
Haya, karibu.
Hapa kuna tatizo, maana toka tatizo limetokea leo ni siku ya 15. Hapa nifanye kitu, ila Palasos alisema atanisaidia. Ngoja tuone.
Chunga kidole na jicho, ncha kali kwenye macho. Maneno yangu usiyadharau. Nimekubali ukubwa,
Umepotea.
Eh? Wamepotea? Yaani mimi nahangaika kutafuta mbuzi, wewe unakuja kupoteza.
Na sio mbuzi tu, hata kikojoleo pia.
Ha? Kikojoleo hauna? Hebu nionyeshe. Napoteza kikojoleo.
chunga kidole na jicho, ncha kali kwenye macho. Maneno yangu usiyadharau. Nimekubali ukubwa jalala, japo maneno yake dawa. Maneno yangu usiyadharau. Hazikwi, hazikwi chuki.